I feel poa sana, like this imekuwa dream na now it's coming true, so I'm very happy, yeah, to represent the country, play for Harambee Stars, na right now niko na the opportunity to play for Kenya na it's a dream come true. Imekuja mapema, yeah, about that, yeah, when I thought about it, I was telling myself my goal ni nikuwe nimeingia Harambee Stars come 2027, ready for the AFCON, but now imekam mapema na sasa imenipea hiyo excitement, like I'm very happy, yeah. Nikiwa young, you are thinking about goals uko nayo ukicheza football, na hiyo ndio ilikuwa the main goal for me, hiyo ni kuchezea for Kenya, na ni kitu nimekuwa nikifikiria, nikithink about it, nikijimotivate, nikisema I can make it. My dad pia amekuwa akiongea kuhusu hiyo, ananiambia ananiona nikiingia Kenya come 2027, but now imekam earlier na imekuwa exciting sana, imekuwa exciting news na yeah. So to tell you how it really went down, ni I got a message from the team manager can inform about coming to play for Kenya. To be honest, for that day nilikuwa in disbelief. Yeah, nikaenda nika search the games Kenya wako nayo, nikaona nini, nikajua yeah, hii ni true, it's coming. Na for entire day ilikuwa disbelief. Then from there on nikaanza kujiambia this is the time. Yeah. So for the moment, kwanza about the players in the camp, hapa ni talent tu imewekwa. Na yeah, the first thing naona kuachieve ni kumake the debut na to score goals. Yeah. Tuko poa. Yeah. It's a good team as you know of it. Yeah.
Of course kumekuwa na Wakenya kwenye page ya Celta Vigo sana, wana comment pale, wanasema, wanauliza Aldrine amekula, tunataka Aldrine akuwe captain. Wewe umechukuliaje hiyo na wenyewe huko wanachukuliaje?
For them wako excited because wamefurahia the response coming from Kenya, wanaona wamepata fan base. For them now wanaona Kenya ni fan base for them, na it's really exciting to them. Oh, wanafurahia, they usually ask me about it, wana talk about it, wanasema every time they make a post, what they do, wanauliza about me, na wako happy because now wanajua there's something good coming. So yeah.
Thank you for watching Tata Sports. Please don't forget to subscribe.